Naam, habari za jioni mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Mpenzi mtazamaji, leo Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa leo tumekuandalia mambo mengi sana, mojawapo ikiwa kule nchini Tanzania tunaambiwa miili 7 ya wanafunzi ambao walizama katika gari ya shule imeopolewa. Pia nchini Ukraine wamesema kwamba nchi hiyo imefungua balozi kadhaa katika bara la Afrika kukabiliana na ushawishi wa Russia. Jeshi la Israeli pia limefanya mashambulizi kwa wanamgambo wa Hamas na kuwaua wanamgambo wawili, mpenzi mtazamaji. Na kule Ethiopia tutasikia taarifa hii ambayo inasema kwamba washtukiwa karibia 13 wamekamatwa pale Ethiopia kutokana na mauaji ya mwanasiasa wa upinzani. Kwa hayo machache na mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, ambatana tu na mimi, utayapata hapa hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa bila kupoteza wakati, mpenzi mtazamaji, tuanze kuangalia taarifa hii ambayo imetokea kule katika jiji la Arusha, ambapo tunaambiwa miili 7 ya wanafunzi wa shule ya msingi Gati iliyopo Murieti katika jiji la Arusha imepatikana katika maeneo tofauti na kukamilisha idadi ya wanafunzi waliokufa maji katika ajali hiyo. Miili hiyo imepatikana kwa msaada wa uokozi unaofanywa na jeshi la zimamoto, polisi kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya pamoja na wananchi. Wanafunzi hao wamefariki dunia baada ya gari la shule waliokuwemo kuanguka kwenye korongo lililojaa maji katika eneo la dampo katika mkoa wa Arusha majira saa 12 asubuhi ya leo Aprili 12. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa jeshi la zimamoto katika mkoa wa Arusha Oswadi amesema gari hilo lilitumbukia kwenye korongo linalomwaga maji yake katika mto mkubwa wa Temi. Kwa taarifa za awali inasema kuwa gari lilikuwa na wanafunzi 11 na walimu wawili na dereva, na hapo hapo walisaidia wanafunzi wanne, mwalimu wa dereva alisema katika taarifa hiyo. Mashuhuda wa ajali hiyo Evans amesema gari hilo linapita kila siku asubuhi kuchukua wanafunzi katika kaya mbalimbali na kuwapeleka shule. Lilipita asubuhi kufuata wanafunzi, lakini wakati linarudi lilikuta maji yamejaa na kutokea ajali hiyo. Mbali na hilo, pia wamefanikiwa kupata mwili mwingine katika eneo la Mirongo Ine ambazo zote zimepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti iliyopo katika hospitali hiyo. Mkuu wa wilaya ya Arusha Felician amesema ajali imetokana na mvua kubwa ilionyesha usiku wa kuamkia leo katika maeneo mbalimbali katika jiji hilo la Arusha na kuelekeza maji yake katika njia mbalimbali ikiwemo katika korongo hilo la Simoni. Anasema kwamba dereva gari hilo amekamatwa na jeshi la polisi akiwa katika jaribio la kukimbia kabla hajadhibitiwa na wananchi waliokuwa katika eneo hilo. Hiyo taarifa moja kwa moja kutoka kule Arusha, mpenzi mtazamaji. Na tukitoka katika taarifa hiyo, twende tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limeua wanamgambo wa Hamas. Wanajeshi wa Israeli wamewapiga risasi wa Palestina wawili mapema leo hii karibu na ukingo wa magharibi katika mji wa Tubas. Vyombo vya habari vya Palestina vimeripoti. Vyombo vya habari vimesema kwamba mwanamume mmoja ameuawa wakati wanajeshi wa Israeli waliposhambulia kwa kuipiga risasi gari yake huko Tubas. Mpalestina mwingine alipigwa risasi na kuuawa katika operesheni za kijeshi kwenye kambi ya wakimbizi ya Al-Fara kusini mwa Tubas. Hata hivyo, jeshi la Israeli halijasema lolote kuhusiana na ripoti hiyo. Katika tukio tofauti, msemaji wa shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF siku ya leo ametoa taarifa inaonyesha hatari zinazokabiliwa wafanyakazi wa misaada huko Gaza na kueleza kuhusu kuvunjika moyo kabisa kutokana na hali inayokumba wengi katika eneo la vita. Msemaji wa UNICEF anakumbuka stori yake ya bahati ya kufanikiwa kutoroka baada ya gari alikuwa akisafiria nalo lilipolengwa na silaha wakati akisubiri kuingia kaskazini mwa Gaza. Tukio hilo limetokea karibu na kituo cha ukaguzi wa wadi huko Gaza ambako wafanyakazi wa msaada wameelezwa kusubiri kabla ya kutekeleza, kwa mujibu wa Ingram. Wanasema nilikuwa ndani ya gari hilo liliposhambuliwa, lilikuwa linasubiri kwenye kituo cha ukaguzi Kusini mwa yadi ya Gaza ambako mara nyingi tunaelekezwa kusubiri kabla ya kuitwa kwenye ukaguzi. Tulikuwa tunasubiri pale kama tulivyoelekezwa, na milio ya risasi ikazuka katika eneo hilo. Ilionekana kutoka kwenye kituo cha ukaguzi kuelekea kwa raia ambao walikimbia kuondoka katika kituo cha ukaguzi. Kwa bahati nzuri, mimi pamoja na wafanyakazi wenzangu sote tulikuwa salama. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukatizame taarifa nyingine ambapo tunaambia washtukiwa 13 wamekamatwa Ethiopia kutokana na mauaji ya mwanasiasa wa upinzani. Polisi nchini Ethiopia imewakamata washtukiwa 13 juu ya mauaji ya kiongozi maarufu wa upinzani kutoka katika jimbo la Oromia. Chombo cha habari cha ndani kimesema mwili wa Bekele kutoka chama cha Oromia ulipatikana Jumatano ukiwa umetupwa karibu na barabara nje ya mji wa Meki muda mfupi baada ya kukamatwa na wanajeshi wa serikali, chama kimesema. Marekani, Umoja wa Ulaya pamoja na Uingereza wameungana na wanaharakati wa haki za kibinadamu kutaka uchunguzi wa kina ufanyike kuhusiana na mauaji ya Bate ambaye alikuwa ni mwanasiasa muwazi na ambaye kwa miaka mingi alikuwa akitekwa kizuizini na kutolewa. Polisi kutoka katika eneo la East Shama ambako mwili wake umepatikana wamekamata washtukiwa 13 kutokana na ufuatiliaji risasi. Mtandao wa utangazaji wa Oromia umesema siku ya jana, ukiongeza kuwa Bate alizikwa Alhamisi mjini humo. Bate mwenye umri wa miaka 41 aliachiliwa kwa dhamana mapema mwezi uliopita baada ya kukamatwa akiwa na mwanahabari wa Ufaransa Antoine Gulio baada ya kukamatwa Februari. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na unayapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa tuende tukaangalie yanayoendelea kule Ukraine. Tunaambiwa Ukraine ilifungua balozi wake siku ya jana nchini Ivory Coast, siku moja tu baada ya kufungua balozi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Kivu ikitafuta uwepo wake zaidi barani Afrika kukabiliana na ushawishi wa Russia. Ukurasa mpya mzuri unaandikwa katika historia mpya ya uhusiano kati ya Ukraine pamoja na Afrika na Ukraine pamoja na Ivory Coast. Naibu waziri wa mambo ya nje amesema kulingana na tafsiri ya hotuba yake. Aliongeza kuwa balozi hizo mpya ni matokeo ya maagizo ya rais wa Ukraine Zelensky kuimarisha uwepo wa kidiplomasia na Ukraine barani Afrika. Waziri huyo alifungua balozi za Kivu mjini Kinshasa siku ya Jumatano, huku kukiwa na mpango wa kufungua balozi kadhaa barani Afrika ili kupata uungwaji mkono, Wizara ya Mambo ya Nje ya DRC imesema. Waziri huyo anatarajiwa kufanya ziara nchini Ghana, Msumbiji pamoja na Rwanda kuzindua balozi za Ukraine katika wiki zijazo. Mwakilishi wa balozi mpya mjini Abidjan ameambia shirika la BBC. Wakati hayo yanaendelea kule, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa wafanyakazi wa misaada nchini Sudani wanasema kuwa vita havionyeshi dalili za kumalizika. Wafanyakazi wa misaada nchini Sudani wamesema kwamba mapigano ya mwaka mmoja nchini humo yamesababisha mamilioni ya watu kukoseshwa makazi na kukabiliwa na njaa, manyanyaso ya kingono, ghasia za kikabila na uharibifu kwa miundombinu pia kumeripotiwa. Wakati ulimwengu ukionekana kuangalia kando, taifa hilo la kaskazini mashariki mwa Afrika linashuhudia moja ya majanga mabaya zaidi ya kibinadamu katika siku za karibuni, pamoja na idadi kubwa sana ya watu waliokoseshwa makazi duniani kulingana na Umoja wa Mataifa. Taifa hilo pia linaelekea kutumbukia kwenye janga kubwa sana la balaa la njaa, taarifa zimeongeza. Kwa mujibu wa shirika la habari la AP, wanasema wafanyakazi wa misaada wameita janga hilo kuwa ni vita vinavyosahauliwa linalowaathiri watu milioni 48 katika nchi hiyo, ambapo zaidi ya nusu wanahitaji misaada ya kibinadamu. Wataalamu wanasema kwamba hakuna dalili ya kumalizika kwa mapigano hayo yaliyoanza Aprili 15 mwaka uliopita kati ya mkuu wa jeshi Abdel Fattah pamoja na alikuwa naibu wake Mohamed Dagalo ambaye anaongoza kundi la kijeshi lenye silaha la RSF, yani RSF Force. Mpenzi mtazamaji, ulikuwa unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili, na tulikuwa tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie jioni njema na endelea kufuatilia chaneli yako.
Hii kwa habari zaidi.